Kwanza mazo yangu yananituma nivute bangi mi, ninywe pombe nilewe niwe mlevi, nijihusishe na makundi niwe jambazi mi, niache shule niwe bisho wa mapenzi, nimkane mama wakati nikiwa na pesa da we na baba pindi ataponitesaga, familia yangu niweze kuitelekezaga, sisaminike nami nitajirike. Kwanza Mungu si blesi mazwana kwenda lesi kichwani mwangu mpaka moyoni.
Oh ya Rabbi uniepushe, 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 uniepushe vishawishi, uniepushe, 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 uniepushe mani love, uniepushe, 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 uniepushe. Oh ya Rabbi uniepushe, uniepushe.
Pengine nikiitwa baba nami niwe kahaba, toto akipata shida stale iwe kusaga milungi milungi. Mani lavu mimi we mtu wa mitungi, stale kubwa we iwe kuvuta bangi bangi. Mi mwenzenu nijihusishe na wizi, na mke wangu waponzeke kisa shilingi, kiwezekana nyumba yangu niweke bondi bondi. Kwanza Mungu si blesi, mazana kwenda lesi, kichwani mwangu mpaka moyoni.
Oh ya Rabbi uniepushe, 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 uniepushe vishawishi, uniepushe, uniepushe.
Wewe bwana, mimi kama nimepigwa Ulaya wewe una yani kwani?
Wewe waambie wananchi kwa sababu macho yote wa Tanzania.
Nimetoka Ulaya kuingia na ngumi. Kona kona huko watu wasinione, naona aibu. Wewe unanifuata na kunihoji hoji nini?
Lakini Kibago, sikiliza nikwambie.
Hivi kwanza unataka nini kwanza? Wewe unataka nini? Hebu nione sasa kwanza, nione ujue kama nilivyoumia.
Kwani ni kweli tunajua umepambana kadri ya uwezo wako.
Ndio.
Wananchi wanahitaji kusikiliza kauli yako Kibago. Mbona unakuwa mkorofi bwana Kibago? Kama wote mabondia wangekuwa hivyo, wananchi wangepataje habari? Vipi yaliyokukuta huko Ulaya?
Yaani kwa kweli kwanza nimefika kule Ulaya, bondia niliwapewa ngo nipigane naye mtu mzima.
Sasa ulikubalije?
Kwanza huyu bondia mwenyewe ukimwona kanizidi kilo, alafu mrefu. Eti sijaanza hata kupigana kule, nimekaa kule najadiliana na kocha, kanitia bonge la konzi la kisogo. Mimi nikaanza hofu naogopa kweli kweli. Umeona? Tunaanza kupambana kupigana, navaa boxer hizi. Naanza kupigana, ananifuata ananiambia leo nakuoa. Sasa mimi nikasema ananioa vipi huyu? Na ukiangalia kule Uingereza, sasa Uingereza mtu akwambia nakuoa, si ndio tabia zenyewe, nikaanza kuingia wasiwasi. Akili kwenye kupigana ikawa imetoka, namuogopa yule jamaa, kaniambia nitakuoa eti.
Lakini mara ya kwanza si ulimkungunta kwa knockout, tulishuhudia jinsi ulivyompiga ukampasua kweli kweli.
Ile nilimpiga huku, kibako.
Bwana Kibago, vipi umefeli wapi?
Nilimpiga huku lakini kule kwao kuna barido. Yaani mimi kule kwanza nilipolala usiku kwanza nikaanza kuharisha.
Pole.
Pale tunaanza ile ngumi tunaanza ile namtandika ngumi hivi mkono unyosheki unaishia hapa hapa. Umeganda na baridi. Usiku nalala hii naangalia naamkia siku ile ya pambano. Na bandu naangalia usiku nililala na singlet nafunua kwenye kwapa nikabandua barafu kwenye kwapa.
Hapo ni hatari. Sasa au kufanya mazoezi ya kujitosheleza, maana yake yani inaonekana kama vile umekutana na treni, sio mtu.
Jamaa unafiki sipendi. Unasikia mwandishi kama nimejitolea kuongelea sipendi. Mimi kabla sijamwambia chochote akaja kanitandika gumi, damu iko wapi inatokea wapi?
Hapa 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 hapa.
Kanipiga kibagozi mti.
Kibago.
Haya.
Kwa hiyo unatuahidi nini Watanzania?
Boxer gani mpaka mguuni? Angalie mguuni. Hii kanirukia hii kanirukia zile nini? Ili 4 ile 2 ile T. Nikamwambia jamani mbona mnanionea? Nikawauliza refa vipi? Refa jina lake anaitwa mara Michael Jackson, mara anaitwa Michael. Hapa nina kesi ya kwenda kumshtaki refa. Anabadilisha majina. Mara anaitwa Michael Jackson. Michael Jackson, mara anaitwa Michael.
Sasa bwana Kibako, wewe una wito gani katika hawa wapiganaji waliosalia wa hapa Tanzania?
Mwakinyo ndiye anaweza kuvumilia wale, anawapiga wale. Kwa hiyo habari kuanzia leo mimi mwenzenu Ulaya tena siendi. Aende Mwakinyo peke yake.
Kwa hiyo wewe utakuwa mbeba mizigo wa Mwakinyo.
Ah, mimi sitaki bwana, kichwa kinaniuma.
Kwa kichapo kilikuwa heavy.
Ah, amenipiga sana bwana. Yule mzungu sio kwa anatumia moto.
Kwa hiyo jambulia hata kuingiza mbili tatu.
Nikiwa nikimkaribia kunipiga ananipiga kibagozi. Yaani hapa nilipokuambia nimeongezewa damu. Na maji yapo kwenye begi huko. Gloves zangu hizi. Gloves zangu kachukua.
Au gloves zilikuwa uzito tofauti.
Nimebeba gloves nani? Pea mbili kakata. Umeona?
Pea mbili zote za gloves amezikata.
Kanikatia. Ah, jamani ule mimi
Yaani ina maana huyu jamaa huenda atakuwa alikuwa amekomaa sana.
yaani huyu unaona? Unaona? Na kamba yangu. Unaona?
Kwa ulibeba hadi kamba.
Na kamba kuruka. Unaona bwana? Unaona vitu?
Au bwana Kibago, au hizi zilikuwa hazikizi uzito.
Unaona?
Ngumi yako ikawa inapwaya pwaya piga pale.
Hamna, yule uzito sio wangu. Yule sio uzito wangu. Umeona? Kile kimjivi, nikimjivi, kimjivi, ananipiga kimjivi, ananipiga kimjivi, kimjivi, ananipiga kimjivi.
Usijaribisha kwangu. Tafute.
Ah, Ulaya siendi tena. Yaani Ulaya siendi tena. Anapiga.
Ngumi zimekuja kama mawe.
Yaani unakwambia mwili wote ulivimba malumbalala hivi. Utafikiri matikiti maji.
Pole sana mzee.
Asante bwana.
Pole sana bwana Kibako.
Ah, Kibago.
Kibago. Pole sana bwana Kibago.
Naitwa nani? Nani? Kiboko yao Kibago.
Kwa hiyo tusikutegemee tena kuwakilisha Tanzania.
Ah, sasa hivi napumzika, sitaki mambo hayo tena.
Du, hii kali.
Watakuja unakuelekea, watakuja kunitoa pupu.
Kwa hiyo umestaafu.